Haya, tukiachana ubunifu huo mtazamaji, ni kwamba baadhi ya wachuuzi wa soko la Marikiti kaunti ya Mombasa wamelalamikia kuhangaishwa na maafisa wa kaunti katika barabara ya Digo wanapoendeleza biashara zao baada ya soko kufungwa. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Soko la Marikiti limefungwa kwa muda sasa. Shughuli katika barabara ya Digo zimeathirika pakubwa kutokana na marufuku ya kutotoka nje kwa wakazi wa Old Town. Hatua hii imelazimu baadhi yao kuendesha biashara upande wa pili, ila changamoto wanadai ni tele.
Tulitolewa sehemu ya soko tukaregeshwa upande huu, na kule pande ile nayo pia tukipanga mali, ile mali inachukuliwa inabebwa. Sisi wenyewe tunavunjiwa meza, kama juzi yani meza yangu ilichukuliwa ikaenda.
Nina watoto 6. Kazi yangu mimi ni kuuza matunda hapa Marikiti. Saa hii unavyoniona nimetoka maspa, nimeshikwa tangu asubuhi. Ndio nimetoka saa hii. Sasa sisi kama Wakenya kazi yetu ya kubangaiza hapa Marikiti, tutafanya nini ili wale watoto wasome ama wale?
Tukiharibia watu mali, tunavunjia meza, tunachukulia vitu vyao ambao wengine wamechukua kama loan, wengine wamechukua mkopo. So mimi naona hiyo ni hasara na hatuwezi angalia, hiyo ni dhuluma, hatuwezi ruhusu wafanye.
Wanadai purukushani na maafisa wa kaunti imesababisha uharibifu, na kila wanapoendesha biashara katika sehemu hii kila mmoja lazima awe macho. Sasa wanataka suluhu ya kudumu.
Sasa tunateseka sana kwa sababu nikiangalia kutoka tangu asubuhi mpaka sasa hivi hata mimi mwenyewe sijapanga kazi, yani sijashika hata shilingi. Sasa nikiangalia niko na watoto nyumbani, nikifika nyumbani wale watoto nitawapatia nini? Sasa ni kitu inatuuma, na sio mimi peke yangu, na wenzangu pia. Kwa sababu ukivunjiwa meza ni sasa mtu amekufungia nyumba. Na kama mahali unapotafuta riziki utaondolewa, na hakuna mtu ambaye atakuja kukwambia shika shilingi, huu anakupangia ufanye nini.
Kitu ambayo mimi ningeambia wafanye ni ya kwamba wafanye haraka, watengeneze hii markiti, hiyo soko Mackinnon, watu wapate waingie mapema ili wapate riziki yao ya mchana.
Ukarabati wa soko la Marikiti unaendelea na chini ya majuma mawili soko hili linatazamiwa kufunguliwa tena, ila idadi ya walioko katika soko hili huenda ikageuka na kuwa kitendawili kutokana na masharti ya kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen,